Nasema unarejesha uhusiano uliovunjika kati ya mtu na mtu. Pia unarejesha maelewano mazuri kati ya mtu na mtu. Msamaha unarejesha ushirika kati ya mtu na mtu. Pia msamaha huo huo unaweza ukarejesha uhusiano uliovunjika kati ya mtu na mtu. Pia huo huo msamaha unaweza ukarejesha maelewano mazuri kati ya mtu na mtu. Msamaha hurejesha ushirika kati ya Mungu na mwanadamu. Msamaha unarejesha ushirika kati ya Mungu na nani? Na mwanadamu. Msamaha. Sisi tumemkosa Mungu, si ndio? Isaya 59 inasema dhambi zenu zimetufarakisha sisi na nani? Na Mungu wetu. Sisi msamaha kati yetu sisi na Mungu umetokana vipi? Kwa njia ya Yesu Kristo pekee, ambaye ni kiunganishi kati yetu sisi na nani? Na Mungu. Amekuja kufanyika kuwa mpatanishi kati yetu sisi na Mungu kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani. Imerejesha mahusiano mazuri yaliyopotea kati ya mwanadamu na Mungu. Tulipomtenda dhambi Mungu, tulipoteza mahusiano mazuri na Mungu. Tulipomkosea Mungu, tulitendea Mungu mabaya, ushirika wetu na Mungu ukafanyeje? Ukapotea. Kristo alipokuja kwetu kuja kwa mpatanishi kati yetu sisi na Mungu. Je, tunamwendea Mungu kumwomba toba kila itwapo leo? Kuja kwa Yesu Kristo kumerejesha uhusiano uliopotea kati ya mwanadamu na Mungu. Haleluya. Kuja kwake Kristo kumetusababisha sisi tuliokosana na Mungu sehemu pamoja na Kristo. Ni kwa sababu ya Kristo tuko mahali hapa. Amerejesha mahusiano yetu kati uhusiano uliopotea kati yetu na nani? Na Mungu. Sababu kubwa na kiunganisho kikubwa ni Yesu Kristo. Lakini kama Yesu Kristo angaliposimama katikati yetu sisi kutupatanisha kati ya Mungu na sisi pasipo kuomba msamaha au toba, hauwezi kupatana na Mungu. Hata Yesu asimame siku nzima hapo. Haleluya. Hauwezi kama kupatana na nani? Na Mungu kama hauna toba ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inataka tuwe ni watu wa toba kila itwapo leo, ili uhusiano wetu na Mungu uweze kurejea, ushirika wetu na Mungu uweze kuwepo. Achilia moyo wako uwe wazi kwa ajili ya kutafakari kwa Mungu. Achilia moyo wako uwe wazi kwa ajili ya kutafakari matendo makuu ya Mungu. Jifunze kuwa mtu kunyenyekea. Jifunze kuwa mtu wa kutoa na kuomba msamaha. Usikubali kupokea tu, kubali na kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Msamaha wa kweli. Msamaha wa kweli. Msamaha wa kweli hauangalii gharama. Msamaha wa kweli hauangalii ukubwa wa kosa. Msamaha wa kweli hauangalii namna gani nilivyokosewa, bali msamaha wa kweli hutengeneza na kuleta amani iliyopotea. Haleluya. Unapokosea, omba toba ya kweli. Unapokosewa, toa msamaha ule wa kweli ndani yako. Hivyo vitu vitarejesha mahusiano mazuri ndani yako. Haleluya. Vitarejesha mahusiano mapana tena mazuri kati yako wewe na jamaa zako, kati yako wewe na Mungu wako.